Fahamu historia ya Oliver Mtukudzi, mwanamuziki wa Zimbabwe aliyefanya makubwa sana katika masuala ya muziki na muziki wake kuvuka mipaka mingi sana ya dunia. Hebu tumfahamu Oliver Mtukudzi katika uhai wake, amefanya vitu gani, na tuangalie historia yake kuzaliwa mpaka umauti. Kawaida duniani tunakuja lakini tunaondoka, kwa sababu duniani sio makazi yetu. Oliver Mtukudzi alikuwa ni msanii ambaye alitikisa nyayo na mioyo ya watu ulimwenguni, hususan bara la Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Mwanamuziki huyo wa Zimbabwe amezaliwa mwaka 1952 huko Harare nchini Zimbabwe. Kwa hivyo ni raia wa Zimbabwe. Lakini pia mwanamuziki huyo nguli wa muziki alianza shughuli za muziki mwaka 1977 alipojiunga na bendi ya Wagon Wheelers, ambapo tunaona ilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho. Jina lake ni Oliver Tuku Mtukudzi, lakini jina lake la muziki ni Oliver Mtukudzi. Aina ya muziki anaopiga ni aina zote za muziki, ikiwa ni pamoja na ala anazotumia pamoja na sauti ukijumlisha na gitaa. Muziki wa hapo ambao ulikuwa unatoka utaupenda mwenyewe. Kuna kampuni nyingi sana ambazo Oliver Mtukudzi amewahi kuzifanya au kuzipitia. Kampuni hizo ni pamoja na Putmoyo World pamoja na kampuni ya Music, kuna kampuni ya Tuku Music. Tunaona ni baadhi ya kampuni ambazo amewahi kufanya nazo kazi katika maisha yake ya muziki. Mwanamuziki huyo amewahi kuwa mmoja wa watu waliopigania kwa ajili ya kupatikana kwa uhuru katika nchi ya Zimbabwe. Lakini tunaona mwanamuziki huyo nguli alikuwa ni baba wa watoto watano pamoja na wajukuu wawili. Lakini Oliver Ngoma pamoja na muziki aliwahi kucheza movie mbalimbali, ikiwemo ni pamoja na movie ya Nelia ambayo tunaona alikuwa kama mhusika mkuu katika movie hiyo ya Nelia ambayo ilifanya vizuri. Lakini pia tunaona alisimama kidete kwa ajili ya kutetea haki, hususani kwa kutetea haki za wanawake ambapo walikuwa wakiteswa kutokana na masuala ya mirathi. Mwanamuziki huyo pia amewahi kufanya kazi pamoja na mwanamuziki wa Tanzania ambayo ni dada mkubwa Lady Jaydee katika muziki wao ambao ulikuwa unaitwa Mimi ni Mimi, ambao tunaulifanya vizuri sana. Lakini Oliver Mtukudzi alikuwa na sauti yake ya pekee ambapo muziki wake ulizunguka dunia yote na watu walimpenda kutokana na sauti yake, hususan katika masuala yake ya music. Lakini kuna miziki mingi ambayo ameitoa kama Chengetai, Todi pamoja na Nelia, ni miziki ambayo ilifanya vizuri sana na kumpatia umaarufu duniani. Lakini Oliver Mtukudzi alifariki dunia mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 66 tu, na alikuwa akiugua ugonjwa wa kisukari ambapo ulimpelekea umauti wake. Tutaendelea kukumbuka legend wa muziki Oliver Mtukudzi. Endelea kupumzika kwa amani na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na wewe huko uliko. Ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV nikikuangazia makala ya historia ya Oliver Mtukudzi, mwanamuziki nguli aliyefanya makubwa sana katika ulimwengu wake au katika ulimwengu wa music katika maisha yake. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi katika vipindi vingine, nitakuletea historia za wanamuziki wengine wa mashuhuri ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika vipindi vinavyofuata. Asanteni, na pia unapotembelea chaneli yetu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kutoa comment, lakini hapo tutakuwa tunaenda sawa. Fahamu historia ya Oliver Mtukudzi, mwanamuziki wa Zimbabwe